Maanisha kwamba kile kitu ukitaki, ukishamaanisha kukikataa katika jina la Yesu, kazi yangu inakuwa nyepesi kukuombea. Inua mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninayo hakika mimi umenikusudia siku ya leo kuniponya, kunifungua, kunitoa katika maangamizo. Naomba ee Bwana, kama ulivyomsaidia Rutu na watoto wake, naomba ee Bwana leo unishike mkono, unitoe kwenye maangamizo, unitoe kwenye hali mbaya, unitoe kwenye magonjwa, unitoe katika masikitiko, unitoe katika huzuni, unitoe katika hali mbaya, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakataa kuonewa na nguvu za giza na uchawi na uganga na laana na mikosi na balaa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa sasa, kataa, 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 kataa. Wewe unajua kinachokutesa, kataa, kataa, kataa. Unajua kinachokutatiza, kataa, kataa, kataa. Kataa. Kile kinachokutesa, kataa, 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 kataa. Kuna mwingine anategea, ni kwa sala yako. Ukitegea unapata sala. Kinachokutesa kataa. Ikiwa ni mikataba ya waganga wa kienyeji, kataa. Ikiwa ni magonjwa, kataa. Ikiwa ni roho ya umaskini, kataa, kataa. Inawezekana leo ndio siku yako ya kutoka kwenye hiyo hali iliyokutesa. Nasema kataa kinachokutesa, kataa kinachokuangamiza, kataa, kataa.